Wote waliopo kwenye mnyororo. Wameniambia hivi sasa wanahamasisha wakulima kujikita kwenye kilimo cha mikundekunde, mbaazi, choroko, dengu ambayo yana uhitaji makubwa duniani, hasa nchi ya bara la Asia, mfano India. Baraza la Nafaka liko tayari kuwaunganisha wakulima wa Tanzania na masoko katika nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini, Ethiopia, DRC, Malawi, Zambia. Kwa vyovyote vile tunahitaji sana masoko kwa mazao yetu. Na niwaambieni wananchi wa Mbeya, hatuna mchezo hata kidogo kwenye kilimo mwaka huu. Kwenye kilimo hatuna mchezo. Hivi ninavyowaambieni, tumetenga zaidi ya hekari 100,000 wilayani Chunya. Tunakwenda kulima mazao mbalimbali yakiwemo soya, na tayari naibu waziri wa kilimo ndugu yangu Anton Peter Mavunde na katibu mkuu Wizara ya Kilimo wanakuja mkoani Mbeya wiki hii kwa ajili ya kwenda Chunya kuonyeshana mashamba. Wananchi wanaotaka kwenda kulima, tutakwenda kule, tutajiorodhesha, tutaweka miundombinu yote ya maji, umwagiliaji na kila kitu. Wewe ni kujiorozesha jina tu, twendeni shamba tukalime. Mambo ya kuendelea kukaa mtaani kwenda kukua mashabiki kwenye masuala mengine ambayo sio kwa msingi, muda umepita. Hii dunia sasa hivi inakwenda kasi sana.
Namba 1 na TARI Wheat namba 2. Sasa asubuhi ukila mkate kwa hiyo mbegu ya uyole, mchana ukala ugali au wali kwa mbegu za TARI, na jioni ukala viazi lishe na viazi vya kawaida vya mviringo ambavyo ni vya TARI, mwili unajisikia fresh. Mwili unajisikiaje?
Sababu kubwa ya sisi kuweza kuandaa maonyesho kama haya kwa kushirikiana na kituo cha utafiti cha TARI, sababu kubwa ya kwanza inasababisha hivyo kwa sababu ya changamoto tunazozikuta sokoni. Na changamoto ya kwanza ni productivity, kwa maana uzalishaji kwa ekari. Bado wakulima uzalishaji umekuwa mdogo sana, kwa weka wanavuna kidogo sana, kwa maana kwamba tukija kuwapeleka mazao yenu sokoni, bei yenu inakuwa ni juu, bei ya wakulima inakuwa ni juu kuliko bei ya duniani. Tukiongelea kwa mfano soya, tukiongelea kwa mfano mahindi, pamoja na kwamba tunazalisha mahindi mengi, lakini unakuta kwa kilo moja inawabidi wakulima wauze kwa gharama ya juu kwa sababu ya uzalishaji ni mdogo kwa ekari. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi inatufanya tuandae maandalizi kama haya ya maonyesho kama haya. Na hapa kuna mbegu, kuna mbolea, kuna vila kila kitu, na tunaamini kama wakulima wakiweza kufanya kama yanavyofanya hapa na kwa vituo vya utafiti, basi kuongezeko productivity au uzalishaji kwa ekari unaweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kwamba na sisi tutaweza kuweza kuwa na urahisi wa kuingiza mazao yenu sokoni, kwa sababu sasa hivi soko limekuwa la ushindani.
Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hususan kupitia kwa waziri wetu wa kilimo, imetenga fedha nyingi kuweza kuendeleza utafiti, na ukiangalia kwa mwaka huu tunaoenda nao, fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya utafiti, fedha za maendeleo zilikuwa takriban bilioni 7, lakini ziliongezwa na kufikia bilioni 11. Na katika mwaka unaokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo imeongeza fedha za maendeleo na kufikia bilioni 41. Kwa hiyo hii ni mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunafikia ajenda 1030. Na kwa mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao ni kinara katika kufikia ajenda 1030.
Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umejionea vipando mbalimbali ambavyo kwa eneo dogo tunapata mazao ya kutosha. Kwa hiyo wakulima watapata nafasi ya kupita maeneo hayo kwa ajili ya kuona namna gani unaweza kuongeza uzalishaji na tija kwa ujumla. Lakini eneo la pili ni utafiti. Nashukuru mkurugenzi, mwakilishi wa mkurugenzi wa TARI ameliongelea hilo, nami sitairudia. Lakini tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kwenye upande wa ugani tumependelewa. Mheshimiwa Rais ametenga jumla ya bilioni 15 kusapoti sekta ya ugani. Na jana mojawapo ya component, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekabidhi pikipiki kwa maafisa ushirika. Lakini pia maafisa kilimo wote kwenye ngazi ya mkoa watapewa pikipiki kwa ajili ya kuimarisha huduma za ugani. Na tulishawahi kupokea pia, kwa sababu naongelea sekta mbili hapa na kuna wenzetu wa mifugo, Tulishapokea pia pikipiki 10 kwenye mkoa huu kwa ajili ya maafisa mifugo. Kwa hiyo tuna imani sana na serikali yetu, na kwa sasa hivi kwenye sekta ya umwagiliaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali imeshatangaza skimu 8 kwenye mkoa wako kwa ajili ya umwagiliaji.
Tupo hapa katika maonyesho ya kilimo biashara Uyole. Lengo ni kuwaonesha wakulima wetu namna gani mbegu zetu zinaweza kufanya vizuri katika mazingira tofauti tofauti. Lakini pia tuna vipando hapa, tuna vipando ambavyo vinaonesha mbegu zote aina zote. Mkulima anapita hapa anaweza kuona mbegu na anaweza kuangalia namna ambavyo inafanya vizuri. Lakini sisi kama Seedco tumejipanga kuweza kumfikia mkulima kule kijijini. Tunamfikia mkulima kwa njia ya kutengeneza mashamba darasa, lakini pia baada ya kutengeneza mashamba darasa tunafanya sikukuu ya mkulima kwa pamoja.
Ubora wa mbegu Tanzania inaitwa TOSCI, kuhakikisha kwamba tunafanya operation katika maduka yote, na mtu yoyote anayenunua kujaribu kuchukua mbegu ya Alizeti ya kiazi anaelekea kwenye mkono wa sheria.
Tunaweza kuwakutanisha wakulima pamoja na makampuni mengine ya pembejeo za kilimo.
Nataka nikwambie kwamba wewe nunua kwa wakala ambaye amethibitika na serikali, huko utapata mbegu bora, na kama utakuwa na changamoto tuache kutupigia simu, tukatoa namba zetu za simu.
Lengo ni kwamba mkulima aweze kupata elimu ambayo inajitosheleza. Kwa hiyo ushauri zaidi ambao mimi naweza kutoa kama bwana shamba kutoka kampuni ya Seedco, ninawashauri wakulima wetu waweze kutumia mbegu ambazo zina uwezo wa kutoa kipato kikubwa, mbegu ambayo inaweza kumletea tija, mbegu ambayo inaweza kumkwamua kutoka katika hatua ndogo kwenda katika hatua kubwa.
Asante. Swali lingine? Ndio, kuna swali pale. Ndio. Ngoja kwanza tuangalie maswali. Kuna swali hapa asante.
Na mbegu zenyewe zinapatikana kutoka kampuni ya Seedco.
Mheshimiwa,
Mbegu zenyewe ni kama hizi hapa, Seedco Chapa Tembo namba 719.
Uliza swali. Karibu sana uliza swali.
Mkulima anaweza kupata kipato kikubwa zaidi. Lakini pia tunazo mbegu zingine, mbegu ambazo zinakubali maeneo ambayo kuna mvua za wastani au mvua za kati. Tunao Seedco Chapa Simba, Seedco Chapa Pundamilia. Lakini pia tuna mbegu zingine ambazo zinakubali maeneo ambayo kuna mvua chache zaidi, wale ndugu zangu wa baadhi ya wilaya ambazo kuna ukame.
Ulezi ni mazao ya asili ambayo yamelimwa kwa miaka mingi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Sifa kubwa ya haya mazao, kwanza yanahimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana kwamba ukame, yanakomaa kwa muda mfupi, kwa hiyo ni suluhisho kwa mvua kidogo. Sisi hapa Uyole tunazo aina tano, tatu zimeshasajiliwa, mbili ziko kwenye hatua za mwisho za kusajiliwa. Kwa hiyo hizi mbegu zote zinazaa kuanzia gunia 15 mpaka 24. Na kikubwa kwa nini ni ulezi? Ulezi una virutubisho vingi kuliko mazao mengine tunayozungumzia. Tukizungumzia usalama wa chakula sawa, lakini vile vile tusisahau usalama wa lishe. Kwa hiyo utapata kujua kwamba katika maeneo mengi mahitaji ya lishe yamekuwa ni changamoto sana, na hata katika maeneo haya ambayo tunazalisha vyakula kwa wingi, lakini suala la lishe huwa halijaangaliwa sana. Kwa hiyo Uyole tumekuja na mbadala vile vile wa lishe kwa jamii kwa ujumla, kuanzia kwa watoto, wazee na watu wenye mahitaji maalum. Ulezi una mahitaji mengi sana. Ukizungumzia uimara wa mifupa, ulezi ni suluhisho kwa sababu calcium iliyopo humu ni mara 30 ya nafaka yote unayojua. Kwa hiyo ni muhimu sana na tuwashauri walaji na wakulima haya mazao ya asili na pamoja na hayo hizi mbegu zilizoboreshwa wayapande, lakini sio kuyapanda, pia kuyatumia. Tusisitize katika jamii, katika familia, kwa mtu mmoja mmoja, matumizi ya uji, matumizi ya mchanganyiko wa vyakula vyenye asili ya ulezi ni muhimu sana kwa lishe pamoja na uimara wa afya zetu.
Na nimeangalia mbegu mbalimbali ambazo zinakinzana na magonjwa mbalimbali kama ya mabaka, ya ukungu, yale mahindi ambayo mbegu za mahindi ambazo zinafunga kule juu. Kama sisi huku ukanda wa Mbeya, inatakiwa ile mbegu ambayo inafunga juu inaweza kuzuia mahindi yasioze, ili nikipeleka sokoni baada ya kuvuna yasionekane yana sumu kuvu. Kwa hiyo mbegu nimeziona mbegu aina nyingi hapa ambazo zinaweza zikanifaa mimi kwa ajili ya kwenda kuzalisha. Kilimo cha ulezi napo nimejifunza, nimeona kuna aina mbegu tatu pale. Kwa hiyo kuna mbegu mimi niliyoiona pale ambayo inaweza kafaa kwa mimi mkulima kwa ajili ya kuzalisha zaidi. Nimeiona, na ulezi ni zao zuri kwa sisi kwa ajili ya lishe, kwa sisi wenyewe watu wazima, watoto. Maanake tunapotengeneza vile vyakula vya lishe, ulezi pia huo unatumika katika vitu hivi vya mazao haya ya nafaka. Kwa hiyo nimeona nalo nimejifunza ni zuri. Huko wazazi wetu kipindi cha nyuma walikuwa wanazalisha, lakini kipindi cha katikati hapa sisi wa kizazi cha sasa tuliacha. Lakini nilipofika hapa nimeona ni muhimu tukazalisha ulezi na mazao mengine kama soya, maharage, manake vitu vyote hivi vinategemeana. Pia nimeona kuna mbegu nzuri za alizeti. Kwa Ajili ya mafuta. Kwa hiyo nalo nimejifunza kwa mkoa wetu wa Mbeya, nimeona maeneo mengi hiyo mbegu inakubali. Kwa hiyo tunaweza kuzalisha alizeti tukapata mafuta baada ya kuhangaika, ukazalisha mahindi ya kutosha, ukauza ya ziada kwa ajili ya biashara na ukapata chakula cha kutosha.